Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
PSG 2, Arsenal 1. Fantastic. And Arsenal fans, Igbudu say I should tell you people sorry. Pole. Excuse that you should try again next year. Igbudu said you used all your energy to play Real Madrid. That next time you will respect the gods and not insult the gods after winning against Madrid. You see, Arsenal should be changed to Concentration FC. You know, at the beginning of the season, they had 4 trophies. Oh, we are going to win. They got knocked out of the Carabao Cup. Don't worry, we will concentrate on the FA Cup, Premier League, and the Champions League. They got knocked out of the FA Cup. Don't worry, the FA Cup is not a big trophy. We will concentrate on the Premier League and the Champions League. Liverpool won the Premier League. Don't worry, we will concentrate on the Champions League. We just beat Madrid. We are going to win it. Now, they don't beat them, come out for Champions League. What will you people concentrate? You will concentrate on Mungu, on God, the author and finisher of your faith. Arsenal, you will concentrate on God. You will concentrate on God. Concentration FC. Sorry, oh. Try again next year. Next time when Igbudu helps you, you will show appreciation. Try again next year. Thank you.
Later this month in Munich, Germany. As has been said, I am a supporter of Arsenal, and I hope they overturn the 1-0 loss to PSG this week when they meet in Paris next Wednesday and advance to the finals to hopefully lift this trophy for the first time in the club's history. I think since I'm the last one to hold it, I am praying for my team so that this year they lift this trophy at the finals.
Kasongo alisema ya kwamba anaombea Harambee Stars ishinde. Harambee Stars ilipigwa na Gabon Kabrukenge hapa Nyayo Stadium. Harambee ilipigwa na Gabon Kabrukenge. Juzi hata hazijaisha siku mingi amesema ya kwamba anaombea Arsenal ishinde hii Champions League. Na akachukua ile kikombe akainua. Arsenal sasa hivi wamepigwa na PSG Kabrukenge. Wamepigwa, hakuna kitu yote inaguzwa na Kasongo au kuendosiwa na Kasongo inaenda through. Hakuna. Kasongo ni swara kabisa, swara, swara. Amefanya Arsenal sasa hii ishapoteza. Hata hawajafika finali. Wamepigwa semifinal.
Nataka nitumie Ruto message. Nani? Huyo ni nani kwanza? Wacha kuwa kama makende ya umbwa. Ambia huyu akuja. Mr. Speaker, nataka nipeane message. Tunajua katika nchi yetu ya Kenya kuna Champions League iliingia na itaenda kesho. Na Ruto alisema yeye ni fan wa Arsenal. Na sisi kama watu wa Arsenal, PSG ilikuja kwetu ikatupiga 1-0. Na Ruto alisema anaombea Arsenal iende comeback, iende finali. Ako na imani Arsenal itapiga PSG ili ifike finali. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, maombi yako ni mzuri kwa saa hii kwa Arsenal. Hapo tunaweza endanisha kwa sababu umesema kitu ya maana. Lakini Arsenal isipo win, Arsenal isipo win, Arsenal isipo win, urudi Manchester penye ulikuwa. Arsenal isipo win inaonyesha, Mr. Speaker, venye wako kwa serikali, Arsenal isipo win inaonyesha Ruto 2027 anaenda nyumbani asubuhi. Arsenal ikiwin, Arsenal ikiwin anaenda nyumbani.
Anaenda nyumbani. Mr. Speaker, kwa heshima yako, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie vijana. Vijana kama mimi. Na nini nitawacha hii kitu nitakupiga ngumi wewe.
Arsenal itawin ligi hii season.
Arsenal. Yeah, but leader Arsenal.
Itawin ligi hii season.
Arsenal iko kama baba.
Eh?
Arsenal iko kama baba.
Haiwezi shinda.
Mambo yake ni ngumu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He has gone through a lot in life. Pain, embarrassment, discouragement, loss after loss. Let this young man rest.
Nimeona juzi Ruto amepelekwa jezi ya Arsenal. Mambo ahame Arsenal ama mimi ni hame. Hatuwezi support timu moja na Ruto. Hiyo ni ukweli. Ahame. Juu amenipata hapo ndani. Ruto amenipata kwa Arsenal. Ahame. Ama mimi ni hame. Na mimi siwezi hama. Juu timu nilianza kusupport 204. Siwezi hama. Kwa hivyo Mr. Speaker, napea Ruto 24 hours. Akuwa amehama Arsenal, arudi Manchester. Ruto amekuwa mtu wa Manchester, arudi Manchester. Thank you, Mr. Speaker.
Mama yangu, game over.
Hey! Woo! Cooked. Cooked. It's over, baby. Ah, I'm sorry. Ule umevaa jezi noma, MK Threads. Ah, pole. It's in your DNA. Bottlers! Bottlers! Chupa! Hey, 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 bwana. Hey. Hey, hey.
Hey, bwana ni furaha bwana. Ah, watu wameenda home. Ati wamekuwa wakikazia Manchester United. Unakazia wenye wanapenda vikombe jamani. Wenye lazima ufike finali. Last time Arsenal ilifika finali. Watu walikuwa kwa corona. Hakuna kusalimiana. Waende home. Wamekazia na PSG. Home and away. Home and far far away. Walienda huko nini? Ati walienda kupiga PSG. Ati remontada. Remontada gani? Bwana Arsenal, tungoje next season bwana. Masaa. Imagine kazi imebaki ni kukazia Manchester United. Na Manchester United hata ukaze matako aje, hata ufanye nini, lazima tufike finale na tubebe hiyo kikombe bwana. Timu ni moja. Ati yo remontada. Kwani wewe ni Man U? Kwani wewe ni Man U?
From the manager since the game of the weekend is that we need to be super convinced.
Jesus!
Finish him.
We bana kwenda bana, sumalize game bana.
Sasa hii game tamaliza aje hii game mtu wangu Arsenal? Hii game tamaliza aje? David Raya anajaribu hadi anashika penalty. Raya anajaribu tuweke kwa game lakini wapi? Hey, watu wangu Arsenal. Huyu mtu alitulaani kwa vikombe. Huyu mtu alitulaani kwa vikombe. Last season imetolewa quarter. This season inatolewa semi. Next season. Next season. Next season bana mimi naona hey.
Mama yangu, game over.
Arsenal! Arsenal! Netflix FC. Next season, brother. Next season, please. Next season. Next season, next season, brother. Useless. Trophyless. Cupless. Idealess.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Na ulipe rent. Poorless. Moneyless.
Landlord supporting Arsenal.
Hii barabara ya Arsenal itoke Emirates, ingie Carabao, ikuje FA, ingie ligi, Itoke ligi, ingie UEFA, itoke UEFA, ikuje namba 2 kwa ligi, watoke bure. Huyu senior Teta ule. Senior Teta ule. Tumezoea kila season number 2 tumewachia. Hii tumewachia.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold out.
Finish him. Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it. We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. Now.